Nikukumbushe tu kama bado hujawa member wa Maks Media, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini ya video hii na subscribe, kisha alama ya kengele. Mbele yenu mnamuona mlembo amependeza kinoma noma, ana mkasa ambao anaamua kushare na Watanzania, ameamua kushare na wana East Africa na wana Dubai wote ambao wanamsikiliza. Basi siku ya leo mtaweza kufahamu ni nini ambacho kiliweza kumsumbua katika enza utafutaji wake. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Kwema?
Wema, sijui wewe.
Okay, kwa majina unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Mi kwa majina naitwa Love D, najishughulisha na music. Na nilikuwa na biashara yangu kubwa sana, lakini kwa sasa naweza nikasema biashara yote imekufa.
Unaitwa Love D, unajishughulisha na muziki, lakini pia ulikuwa na biashara kubwa na imekufa, umebakiwa na kazi moja tu ya muziki.
Nimebakia na mziki tu, biashara zangu nyingi naona zimekufa kufa, mambo yangu mengi naona yamekufa kufa.
Tatizo ni nini hadi ukawa na biashara kubwa kama ulivyotueleza, lakini hadi sasa umebakiwa na kazi moja, na hiyo pia ni ya kutolea jasho uweze kupata kipato, na biashara ambayo ilikuwa inakusukuma katika maisha yako uweze kuendesha la imeweza kufa. Hebu tupe changamoto ni nini hadi kupelekea kufa kwa biashara yako?
Kuna siku ilikuwaga ni msimu wa sikukuu, mimi nilikuwa nimetoka, mimi pamoja na marafiki zangu tukaondoka mpaka bichi, tukaenda huko kama unavyojua starehe za bichi, tukaogelea, tukafanya mambo yote ya bichi nini. Nilikuwa na wasanii wenzangu wa kike, tukafanya mazoezi ya sauti za kuimbaimba, tukarudi. Sasa wakati tunarudi njiani, mimi kuna pete niliokota, ni pete ya dhahabu sana.
Ulikuwa na rafiki yako, mlikuwa maeneo ya bichi. Ilikuwa ni siku gani na ilikuwa ni weekend labda, na mlikuwa watu wengi au ilikuwaje?
Ilikuwa ni siku za sikukuu. Tumeenda kama unavyojua sikukuu, watu wengi huwa wanapenda kwenda bichi, wanaenda kufanya starehe zao. Watu wengi wanapenda kwenda kuenjoy beach siku ya sikukuu. Basi na sisi tulikuwa tumeenda beach kwa lengo tukafanye mazoezi ya sauti. Mimi na marafiki zangu kama wawili pia ni wasanii, na wao wakaniambia Love D, tuondoke beach tukafanye mazoezi ya sauti. Tukaondoka. Fika kule tumeogelea sana, tumefanya mazoezi ya sauti za kuimba. Watu walikuwa wamekaa wanatushangaa sisi tunaimba kwa sauti kubwa, tunatengeneza sauti kuiweka vizuri. Baadaye wakati sasa tunarudi njiani, tuko wawili, mimi watatu, tuko watatu kiujumla. Mimi niliokota pete inang'aa sana. Sasa nilivyoiona inawaka pete nzuri, kwa haraka haraka mimi nilijua tu ni pete ya kawaida tu, nikaichukua nikaiweka kwenye pochi, nikawaonyesha tu marafiki zangu kwamba oneni mwenzenu nimeokota pete nzuri. Sasa unaokota pete unajua aliyoiangusha. Nikamwambia nimeipenda, hata kama sintaivaa niwe nayo tu, kwa kweli nimeipenda sana. Basi nikawa nimerudi zangu nyumbani, nimerudi ambapo mimi binafsi kabla ya yote mimi nilikuwa na biashara kubwa sana. Nilikuwa na saluni kama tatu, na bajaji kama tatu, na bodaboda kama mbili hivi, na biashara zangu na miradi ambayo inaniingizia pesa. Na pale Tandika na meza kama tatu za mitumba. Kuna wavulana fulani hivi wanafanya biashara hizo na walipa mimi. Wanafanya yani biashara yangu ni like kama ni mwajiri fulani hivi.
Hiyo pete uliokota mazingira yapi? Yaani kwenye maji labda au kwenye mchanga mchanga pembezoni mwa bahari?
Ni pembezoni mwa bahari, yani pembezoni mwa bahari kwenye mchanga mchanga, ila sio kama labda kwenye maji kabisa. Basi mimi nilivyoiokota kwa haraka nikaifinga, nikawaonyesha tu marafiki zangu, nimeipenda sana hii, hata nikikaa nayo ndani patawaka ndani hata usiku. Nimeipenda, inawaka sana, na ndio mchana inawaka hivi, je usiku? Basi unajua na nikaiangusha, nimeipenda jamani. Nikawa nimeondoka naye mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaivaa ile pete, nikaona imenipendeza. Lakini wakati nimeivaa ile pete, kuna hali fulani ilinitokea baada ya wakati nimeivaa tu, nikaona kama yani kama kuna kitu fulani, yani sijui, nilijiona tu kama nimebadilika, kama niko sio mimi, mtu mwingine tofauti.
Yaani kama kuna kitu fulani hivi, yani mwili wako umechange, yani kama kufa ganzi kufa ganzi.
Yes, kama kuna kitu amazing kimeingia kwenye mwili wangu, lakini sikulifuatilia hilo, nikaendelea nimeivaa. Basi nilivyokuwa nimeivaa ile pete, such ajabu, ile pete ukibadilisha nguo nyekundu na yenyewe inabadilika rangi na inawaka kinoma.
Ukibadilisha nguo ikawa nyeupe na yenyewe inabadilika. Sasa nikaanza kujishangaa, hii pete ya maajabu, hii pete kama kinyonga. Sababu kinyonga ukisogeleana karibu anajibadilisha na kwa nguo zako. Kijana mwingine anabadilika na kwa nguo zake. Yaani iko hivyo. Kwa hiyo sasa nilijua hii pete kinyonga au kitu gani. Kaanza kuwa naiogopa. Nilikuwa naivaa ile pete mwenyewe. Nenda nayo sehemu mbalimbali, safari zangu mbalimbali, nikawa ninaiona ina hali hiyo inanitisha. Nikaanza kuipenda lakini huku naiogopa. Lakini ninaipenda lakini huku naiogopa.
Kwa hiyo ukivaa nguo nyekundu na inabadilika, ukivaa nguo kila aina ya nguo ambazo unavaa inafuata rangi hiyo hiyo.
Yaani kila aina ya nguo nikivaa nyeusi na yenyewe inabadilika. Inakuwa nyeusi lakini sio giza, inawaka hivi. Sio kawaida kwa kweli. Basi mimi nilivyoona imekuwa vile, nazidi kuipenda lakini nazidi kuiogopa. Basi kaenda enda ikawa sometimes nikikaa nikisema da, hapa ningepata kama 500,000 hapa. Nikapata kama 500,000 hapa, nikaongezea biashara yangu ile, nikaongeza mabalo mawili. Basi unaweza ukatamka muda huo huo unaenda nje unarudi unakuta hela kitandani, hiyo hiyo 500,000 uliyotamka. Sasa mimi nikawa najiuliza,
Ulikuwa naomba kwa muda gani? Ulikuwa unatamka kwa muda gani? Usiku, mchana?
muda wote utakaotamka, haijalishi mchana, haijalishi usiku, haijalishi asubuhi. Yaani unajikuta ukitamka tu pap, tayari ile hela inatokea pale pa.
Ukitoka nje, kutoka nje kurudi tu unakuta hiyo hela.
Hata kama hujatoka umetamka afu bado umekaa hapo kama nusu saa unaiona, inaweza ikawa kwenye mto, ikawa mezani, ikawa chini ya kitu ulichokaa, yani inategemeana, lakini hela utaipata. Sasa nikawa najiuliza hii hela kaweka nani? Humu ndani naishi mwenyewe. Hii hela hii kaweka nani? Basi mimi ile hela nasema ninaichukua. Nikiichukua nasema hebu niende dukani kama itakubalika. Maana bado nina wasiwasi pengine mimi naona hela labda ni makaratasi. Naenda mpaka dukani, ninafika, nanunua, narudishiwa chenye. Sasa kumbe hii hela naongezea kwenye msingi wangu. Biashara ikazidi kuwa kubwa. Biashara ikazidi kuwa kubwa. Nikaongeza bajaji mbili, nikaongeza bodaboda mbili, biashara ikazidi kugrow.
Baada ya kuokota hiyo pete sasa.
Nikawa nina maisha mazuri. Basi hapo nina kama mwezi nina hiyo pete. Haya, imeenda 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 imeenda, ilivyofika kama miezi miwili hivi, kuna mtu akatokea, kavaa nguo nyeupe siku moja. Mimi ndio nimeivua ile pete nimeiweka. Sasa ngoja niiweke nisilale na hii pete. Inanitisha inavyobadilika, ingawa ninaipenda, lakini hii pete mwenzenu mimi inaniogopesha, ninaiogopa. Basi mimi tena nimeivua ile pete nikaiweka pale pembeni. Baada ya kuiweka nikawa nimelala. Mara mwanaume ninamuona kama ndoto, kama live vile anatokea. Ananiambia, binti umebarikiwa sana. Binti ndo chaguo langu la moyo. Hiyo pete mimi niliiacha nikitafuta mwanamke atakayekuwa sahihi kwa upande wangu. Na hiyo pete kwa mwanamke ambaye sio sahihi sio rahisi kuiona. Yaani ukiona hiyo pete umepata bahati kuiokota, ujue ndo bahati yangu mimi hapa. Binti, utakuwa na mimi kwenye mapenzi na utakuwa na mimi kwenye safari hata ya ndoa na maisha mengine. Sauti inafutika, nafumbua macho nikasema, hii pete inaanza kuniletea maajabu. Hizi hela ninazotumia zitanitokea puani hizi. Kwa sababu tamaa nayo sio nzuri. Natumia hela hujui imetoka wapi, maujiza maujiza imetokea tu natumia hela haijulikani imetoka wapi.
Kwa muda huo ulikuwa umeshatumia kama kiasi fulani, kiasi gani?
Kama milioni 3 kwa haraka haraka, maana ni mara nyingi sana naweza nikawa na shida, lakini kadri nilivyokuwa nazidi kutumia zile pesa msingi ulikuwa unapanda kwa kasi. Boss mimi, Love D boss mimi, nalala ndani, nashinda na chati, na wafanyakazi nyumbani wa kupika kama watatu. Kupika pika, usafi, nyumba yangu kubwa. Yaani ilibadilika maisha, sio siri kwa kweli.
Kwa hiyo ile hela ukiichukua ambapo umeshaongea, ukichukua ile 500,000 mfano umeomba 500,000 afu ikatokea 500,000, ukaenda kupeleka kwenye biashara zako, biashara inakuwa zaidi ya pale.
Biashara inakuwa. Nakwambia nilikuwa nimepanga nyumba nzima, nyumba nzuri. Unaweza kupanga ukalipa nyumba kwa mwezi milioni 10. Nyumba nzima, yani milioni 10 kwa mwezi nilikuwa nalipa kodi. Kwa sababu ile nyumba ilikuwa ina vyumba kama 8 pamoja na yani kila kitu unachokijua wewe. Kwa hiyo nilikuwa nalipa kama milioni 10 kama sikosei. Basi mie tena nimeendelea kuishi pale na ile hali ya sauti ilikuwa inatokea sana.
Tena ukae ujue kabisa we ni mke wa mtu kuanzia sasa. Mimi nakupenda wewe, sio nini. Hasa mimi ilikuwa ikitokea ile hali mimi naikataa. Nasema mimi hapana. Nakuwa nabishana na ile hali. Yaani kiufupi mimi nilikuwa napingana na ile hali.
Kwa nini ulikuwa unabishana na ile hali? Je, before ulikuwa una relation tayari, una mtu wako au ilikuwaje?
Kwanza nilikuwa na mtu. Na kitu cha pili, licha ya kuwa na mtu, mimi nilikuwa nasikia sauti mtu simuone. Kwa hiyo nilikuwa naamini kabisa ni miujiza inayoendelea. Nakaa pale nasikia ile sauti. Kuna siku moja nikasema hizi sauti zinasababishwa na hii pete hii kuivaa kwangu. This time nitaivua, itakaa tu mezani kwa sababu nimeipenda, inawaka waka. Hata usipowasha taa unajua inawaka hivi. Kama ulishawahi kwenda bar fulani unakuta kuna miuli inawaka fulani, ndio jinsi pete ile ilivyokuwa.
Kwa hiyo inawaka kutokana na hali halisi ya sehemu.
Kwa hiyo nikaivua ile pete nikalala. Nilivyolala nikasema hii pete nisilale nayo, ina maajabu ajabu sasa hivi sielewi. Siku hadi siku inazidi kuwa na maajabu. Nikaivua ile pete nikaweka mezani nikalala. Nilivyolala tu usingizi, akatokea mwanaume anataka kufanya mapenzi na mimi. Nikamwambia mimi siwezi, tukapingana pingana tukapingana pingana, mara nikaishiwa pumzi, nikaishiwa kama fahamu fulani, kama nimezimia, nikawa nimelala nusu saa. Nilivyokuja kustuka nakuta nipo katika hali nimeshafanya mapenzi, yani hali ya kuchafuka. Si unajua kama unavyofanya mapenzi unajua hii hali sio ya kawaida.
Shtuko umeshachafuka tayari.
Yes, nimeshachafuka, sipo sawa. Nikajiuliza, Mungu wangu nini hichi? Nikaenda nikaoga nikakaa, Mungu wangu. Nikasema hapa pete inaniponza. Nikaichukua ile pete nikasema hii pete mimi ninaitupa nje. Hii pete ni pete ya maajabu.
Na muda huo umehisi tayari ushafanya mapenzi na ukaona kwamba nimefanya naye mapenzi ni mtu ambaye yule yule ambaye alikuwa anakuja na kwambia wewe ndio mke wangu, au kuna hali fulani ya sura ambayo ilikuwa inakujia?
Ni mtu yule yule ambaye nilikuwa nasikia sauti simuoni. Siku hiyo ndo nilimuona live na akahitaji mapenzi, mimi nikakataa. Baadaye nikazimia na kuja kustuka kama nilivyowaambia, nikajikuta nimechafuka ghafla. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinipa mawazo sana, nikabidi nichukue mimi ile pete nikaenda kuitupa nje. Kuitupa nje, ninarudi ndani ile pete ninaikuta tena mezani. Sasa pete hii ni mbili au kitu gani? Mbona ndo ile ile? Nikaichukua tena nikaenda kuitupa. Narudi nyumba, narudi ndani, naiona pete iko ndani mezani pale pale. Nikaichukua tena kama mara 10, pete ninaikuta ndani. Nikasema Mungu wangu, sasa itakuwaje?
Kufikiria chochote labda njia ya kufanya tofauti na hiyo?
Nikasema hapa sasa cha msingi hapa nitafute nyumba nyingine nihame, kwa sababu hapa kodi ninamalizia mwezi huu. Hata huu mwezi sitaweza kumaliza kwa vituko vilivyonianzia. Nikahisi huenda ile nyumba, lakini nimeanza kuishi pale nina muda mrefu, haikuwahi kutokea hiyo hali. Nikapiga hesabu hasa hapa Love D bora ahame kwenye hii nyumba, kwa sababu hii nyumba niache hii pete afu nione na hii nyumba nitakayoenda. Unajua nilikuwa ninakaa Magomeni, nikahamia Sinza, umenielewa? Nimehamia Sinza, pete nimeiacha ndani kwenye ile nyumba ambayo nilikuwa naishi first one.
Magomeni.
Nimehamia kule Sinza mwenyewe, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ninatoka nimevaa vizuri, naenda saluni sasa. Natoka tu mlangoni naiona ile pete. Mimi nikashikwa na butwa, ile pete sio ndo niliyoiacha Magomeni hii pete. Mbona kama ni hii? Nikaiangalia nikasema hapana, ile pete ni hii, sio siri. Nikaichukua ile, sikuishika. Nikaiangalia, nikachukua ufagio kama nikaifagilia mbali itoke pale mlangoni kwangu. Basi nimeenda kazini huko, nimerudi jioni nikaikuta iko mezani. Pale nilipoifagia haipo, pete iko mezani. Umenielewa?
Kwa muda huo ambapo situation zote zinatokea, biashara yako ilikuwa inaendaje?
Ilikuwa bado inaendelea kusimama vizuri, inaendelea kuingiza hela vizuri. Sasa nilivyotoka pale nimeikuta ndani nikastuka. Kwa nini pete hii nimeikuta tena ndani? Nimekimbia kule nyumba nimeiacha, ikaja hapa uwanjani nikaacha. Saizi tena imeingia ndani, imefikaje? Basi nikasema sasa hii pete hii itaniletea matatizo. Ni afadhali niichukue nikaidumbukize chooni. Sababu ninaamini kabisa nikishaidumbukiza chooni sitaiona tena. Basi.
Na wala haitaweza kurudi.
Basi nikaichukua ile pete mie mpaka chooni. Nikaenda nikaidumbukiza, nikarudi. Nikivyorudi nikapitiwa na usingizi mkali sana. Nilivyorudi sikuikuta pale mezani. Nikapitiwa na usingizi mkali sana.
Ilikuwa ni muda gani? Usiku, mchana?
Ilikuwa ni mchana.
Saa 8 hivi kwenda saa 9 kwenda jioni jioni fulani hivi. Basi nilivyorudi nikapitiwa na usingizi mkali. Baada ya kupitiwa na usingizi kulala, nikasikia sauti. Umejifanya kuwa ni mjanja na hujui hata baadhi ya mali zako zinazozidi kuonekana, mimi ni mchango wako mkubwa sana. Leo hii unanichukua mimi, unaenda kuniweka kwenye kinyesi, unaenda kuniweka kwenye najisi ambayo ni chafu kwa kuona kero, na wakati ulinichagua mwenyewe, ulinikuta nimekaa kule baharini, ukaniokota wewe mwenyewe, hukuambiwa na mtu, na mimi nikajua ndo chaguo langu, kwa sababu ile pete ina manuizi. Atakayeiokota hiyo pete ni mwenye bahati ya kuwa na mimi. Hasa inakuwaje unaninyanyasa kiasi hicho? Nakwambia hivi Love D, kuanzia leo utakuwa masikini, kuanzia leo hali yako itarudi kiuchumi nyuma, utakuwa na maisha magumu sana. Kwa kweli hii ilikuwa kama vile nipo kwenye ndoto, lakini ni kitu ambacho kilitokea kweli. Basi siku hadi siku nikaanza kuona kwanza kitanda tu nilicholalia, nikaanza kuona kinaliwa na mchwa na kikawa kimekosa hata kuweza kufanya kazi ya kuendelea kulalia, nikawa nimekifungua kiko pembeni. Tumeendaenda godoro likawa linakatika, hujui godoro linakatika na nini. Imeendaenda bajaji sasa zikaanza kufa bajaji moja moja, bajaji haitengenezeki kwa fundi. Tumeendaenda ikaja bodaboda, bodaboda zikawa hazitengenezeki, ukipeleka kwa fundi unamaliza hela na bodaboda haiponi. Katoka hapo saluni sasa pale kwanza tukatimuliwa na mama mwenye nyumba, akatutimua tu ghafla bila sababu. Haya, kuchukua vitu vya saluni kuja kuvihifadhi kwangu, vingine vikawa vinaharibika tu, vinavunjika. Yaani nikaanza kupata wakati mgumu, nikaanza kuwa na hali ngumu, nikaanza kupitia wakati mgumu. Nilikuwa na uhakika wa siku kutumia 50,000 mpaka laki, 200,000 kwenye kula tu na mambo ya shopping nini. Lakini ikafikia wakati hadi shilingi 5,000 kula kwa siku mtihani. Ikafikia hali mpaka nikaanza kuwa mimi naombaomba na sipati. Kwa hiyo ikapelekea mimi sasa kuona mbona hii hali imezidi kuwa ngumu kwa upande wangu. Kabidi sasa nianze kupambana mwa waganga. Ikashindikana, mwa waganga hawawezi, mziki ule ulikuwa ni mkubwa.
Sehemu hizo ulikuwa naenda, walikuwa nakwambia shida ni nini?
Wananiambia wewe inaonekana ulishataifisha mali za majini, ulikuwa na mali za majini, sasa wanachukua mali zao zaidi, wanalipa maradufu kwa sababu wewe inaonekana kuna kitu ulikiokota hapa afu umeenda kukidumbukiza chooni. Nikasema kweli ni kitu niliokota pete kweli na nimeidumbukiza chooni, sikujua kama ni pete ya jini. Lakini sasa inasemekana kuna pesa ulikuwa ukitamka tu pesa zinatokea, ni kweli. Sasa hiyo hapo ndio imekuletea matatizo. Anaanza kunishughulikia ndio vinazidi. Kwa hiyo ikapelekea mimi kwenda makanisani, kuanza kuombewa sasa. Makanisa tofauti tofauti naenda naombewa, naenda naombewa. Mpaka saizi ndio kidogo afadhali naendelea vizuri. Purukushani hizo za kuporomoka kimaisha zimeisha. Sasa hivi kidogo afadhali, namshukuru Mungu. Love D nilipofikia hapa kidogo panatia imani. Maana nilikuwa natia imani kwa kweli. Nimetoka kuwa bosi mpaka naanza kuwa mfanyakazi kwa mtu, kutoka kumiliki wafanyakazi 10, sio kitu kidogo.
Hizo biashara zako zote ziliweza kupukutika au kuna baadhi ya biashara zilibaki?
Biashara zote zimepukutika. Yaani hapa nilipo ninaanza mwanzo, ndio nimeshafungua saizi nina saluni 2, nimeshafungua tena. Sasa hivi baada ya kwenda kuombewa, mambo yangu ni mazuri sasa hivi kidogo afadhali, ila hayafikii uzuri wa zamani. Kwa sababu zamani mimi nilikuwa nimepanga nyumba kali, nyumba nzuri. Sasa hivi nimepanga chumba, nilikuwa ninapanga nyumba nzima. Kwa hiyo ni hali fulani hivi nimepitia katika wakati mgumu sana.
Kwa hiyo saizi unakula kile kitu ambacho unasema kwamba unapitia hiyo msoto wa zamani kidogo.
Yaani sasa hivi na hali ngumu. Nakula yani kitu kulingana na hela yangu, sio kama zamani chochote kinalika. Chochote. Sasa hivi unakula mtu sangine 5,000 isiishe kwa siku. Unajibana uzidishe msingi urudi. Sasa hivi nimebaki na saluni 2 tu ambazo nimejipambana, nimefungua hapo wadada, kuona pambana kurudisha bajaji na bodaboda zilizopotea. Kwa hiyo
Da, na ile pete hujaiomba tena iweze kurudia?
siwezi, na nimekoma. Kwanza nimekoma kuokota kitu nakiona tu barabarani kinang'ang'aa hakieleweki, ninaokota. Nimekoma. Nimekoma, sijui ninaona mwanaume tu haeleweki, eleweki, mweupe mzuri, wanakuwa wengi majini, wanaume weupe wengi majini. Siji kukubali tena wanaume weupe wala siji kukubali pete. Kuokota pete ing'ae ising'ae siwezi kuokota. Yaani vitu tu vya kuokota sio vizuri kwa kweli.
Na marafiki zako walikuwa wanaing'ang'ania kipindi hicho unaiokota ukiwa baharini. Marafiki zako baada ya kuambia huo mkasa wako, kuna neno lolote ambalo waliweza kukuambia?
Walisema si tulikutamani inang'aa nzuri, kumbe ina matatizo hivyo. Shoga yangu pole. Ila nilivyokuwa ninapanda kiuchumi nawaambia jamani, hii pete ya maajabu. Hii pete nikitamka tu ninataka 500,000 tayari naiona mezani. Nikitamka tu ninataka 200,000 tayari naiona kitandani. Hii jamani tupe na sisi siku moja tuitamkie. Nikamwambia pete hii mwenzangu itakuwa yangu mwenyewe. Kumbe ni pete yenye matatizo makubwa. Mimi sikujua ile pete kama ingeniletea matatizo na majanga kama yale.
Kuna baadhi ya marafiki wakiona ndugu yake anafanikiwa, kuna husda fulani hivi wanazifanya. Marafiki zako kwa upande wako walionyesha njia gani?
Kiukweli marafiki zangu kwa upande wangu hawakuwa mbali na mimi, waliendelea kuwa support. Hakuna aliyeonyesha kwamba ameona wivu, ila walikuwa wanatamani. Unajua kuna vitu viwili, kuna kumtamani mtu na kuna muonea wivu. Wivu ni ule wa roho mbaya, tamani ile ya kutamani mafanikio tu na wewe angalau ungekuwa kama yeye, lakini huna wivu naye wa kusema utamfanyia kitu kibaya. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Okay. Ushauri wako kwa Watanzania, wana East Africa kutoka Dubai, Oman na watu ambao wanafuatilia channel yetu.
Kiukweli wafuatiliaji wa Maks Media, mimi ambacho kitu nitawashauri wenzangu, yani tusipende kuokota okota vitu hususani labda pete pete hizi, hata zikiwa kando kando ya bahari au kitu chochote kando kando ya bahari, unasema labda nimeokota dhahabu, nimeokota nini. Mara nyingi vinakuwa viko katika hali sio nzuri, yani vinakuwa vina mikono ya majini sana. Kwa hiyo hivi vitu tuwe navyo makini, kwa sababu vinarudisha nyuma sana, vinakuja kama fake. Unafanikiwa, unaonekana kama umefanikiwa, kumbe ni fake life. Alafu baada ya muda mfupi vinakuja vinakuchukua impact mbovu, unaonekana ni maskini na unapata matatizo sana. Kwa hiyo tuwe makini sana katika swala zima la kuokota kitu. Unaokota kitu ambacho hukifahamu, hujui kimetoka wapi, mazingira yake, hujui kimeanzia background yake wapi. Tusiwe hivyo, tusiokote okote vitu ovyo, kwa sababu yote yaliyonikuta mimi hapa Love D ni kwa sababu ya kuokota okota vitu. Kusema hichi kitu kinang'aa, nimekipenda, unakiokota unachukua. Kwa hiyo tuwe tu makini, tutafute pesa, tutafute, maisha ni magumu, tupambane tu kwa hali na mali, Mungu atasaidia. Mungu amtupi mja wake, kila mtu atapata riziki kwa wakati wake.